Karibu sana katika chaneli yetu ya Lupimo TV kwa vipindi ambavyo tuko navyo na tunaendelea navyo kila siku, na nilikuahidi kwamba tutakuletea sababu za usaliti baada ya viashiria au dalili za usaliti katika mahusiano, na sasa tunaendelea na sababu za usaliti katika mahusiano, na vipindi hivi tutakuwa tukivituma kila siku. Sasa hebu jiunge nasi kwa kubonyeza subscribe kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, ili uwe pamoja nasi na utakuwa wa kwanza kuendelea kupokea taarifa zetu za vipindi vyetu kila siku. Haya, Health Life to You, twende kazi na sababu ambayo sasa ni ya kwanza kabisa naanza nayo. Zipo sababu nyingi sana, lakini hapa ninaanza nayo sasa. Yes. Sababu ya ambayo nitaanza nayo kwa kipindi cha sasa ni tamaa za kifedha. I mean tamaa. Kuna tamaa za aina nyingi. Kuna tamaa za kifedha, kuna tamaa za mwili, kuna tamaa za vitu na watu, yani watu wenye title. Yes. Yani akisikia kwa wadada sasa, kwa wadada ukisikia mtu anakuapproach, yani anakutongoza na ukaona kabisa kwamba huyu ni dokta, yani kuna ile hali ya fulani hivi, yani mtu na title yake, mimi mpenzi wangu bana au mume wangu ni dokta. Hizo ndio namaanisha tamaa, yani tamaa za kifedha, za mwili, tamaa za vitu na watu. Sasa hapa nianze na tamaa za mwili. Unajua, nichukulie mfano kwa wanandoa. Kwa wanandoa una mke wako, una mume wako. Lakini sasa unakuta mume wako yuko mbali, mke wako yuko mbali, aidha kikazi au kihuduma au kwa shughuli tu mbalimbali ambazo zimekufanya ukawa mbali naye. Sasa miili siku zote ni active, miili ni active. Sasa mwenzio anapatwa na upwiru. Wanaita upwiru. Hatari sana. Anapatwa na upwiru, wanaita upwiru, ushenzi tu, upwiru. Yes. Sasa huo upwiru anakosa wapi amalizie hisia zake, yani hizo ni hisia za mwili. Kwa hiyo anaona atafute mtu ambaye atamridhisha chapuchapu au atamuondolea huo upwiru ili aendelee na ratiba zingine. Na hapo sasa inakuwa ni sababu ya usaliti kwenye mahusiano, kwa sababu hayo maupwiru mnayoyaita maupwiru itakuwa ni anajifanyishia mazoezi kwa ajili ya kuja kukusaliti baadaye, kwa sababu akiwezi kikawa ni kitu eti cha kujisevu tu hapo. Ni kweli unajisevu ndio, lakini kuna madhara makubwa sana mbele, kwa sababu utakuwa unafanya mazoezi bila kujua, utakuwa unafanya practice bila kujua, and the practice make perfect. Sasa utakuwa unafanya hayo mazoezi, lakini kwa baadaye utakuja uone, kwa sababu kuna wakati sasa utakuwa hautulii, kuna wakati utakuwa hutulii, utajikuta mpaka unafumaniwa na mke wako, unafumaniwa na mume wako ukiwa unamaliza maupwiru yako. Pengine ninapozungumza hivi una upwiru hapo ulipo. Samahani, niko nakutania, lakini unatakiwa ujue kwamba tamaa za kifedha, tamaa za mwili, tamaa za vitu na watu wenye title vinaweza ikasababisha usaliti. Hapo nilikuwa nazungumzia kwenye upande wa tamaa za mwili. Twende kwenye tamaa za kifedha. Kwenye tamaa za kifedha bana, unakuta sasa mke wako au mume wako hamna fedha. Ninyi ni watu wa hivi, tupambane tu mke wangu, Mungu mwema, tufight, hapa ni kufight, hapa ni kupambana. Sasa mke wako anahitaji kutunzwa, anahitaji ni mke, sizungumzii mpenzi. Unajua kuna watu wanaingia kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, alafu anaanza kumtunza hapo hapo mwanamke. Utapigwa kitu kizito mpaka utashangaa. Utamtunza mke wako au mpenzi wako endapo utamuoa, sio kuanza kujilimbikizia limbikizia tu eti asikuache tu atamchukua kwenye fedha. Sikiliza, kuwa mtu sahihi kwanza ndipo umpate mtu sahihi. Usifikirie watu sahihi wanatunzwa na fedha. Unasikia? Yes, twende kazi. Na hapa sasa, mtu wa fedha au unatamani fedha, na sio fedha tu. Unaweza kuwa unajiuliza, sasa mbona huyu Mimi nina shida na fedha, lakini huyu ananitongoza. Wadada ni watu ambao wanafatwa sana, wanafatwa sana. Ni tofauti na mwanaume, yeye anafata, lakini wanawake wanafatwa sana, na wakifatwa wanashushiwa vesi kuntu mbalimbali. Kuna zingine ni kuntu zikiwa relevant na examples, with real examples. With real examples. Sasa nalinganisha huku, huyu hakuwa na real examples, alikuwa anaandika tu alikuwa anashusha tu verse, lakini huyu akaja akawa anashusha verse pamoja na relevant examples. Mwingine akaja akawa anashusha mpaka in the real life situation. Wazee wa ese mnanifahamu, wazee wa ese nadhani tunapatana vizuri. Mwingine anakuja mpaka anakuwa anashusha in the real life situation. Mwingine mpaka akawa anakuja mpaka na application at home. Mwingine application at hospital, application in the medicine, application in, sijui in the, yani mpaka akawa anakuja na application, anashusha verse mpaka na application. Mwingine anakuwa anashusha verse mpaka anakuwa anaunganisha na conclusion, midpoint kwa maana ya main body na introduction, alafu anakuja sa with real life situation and relevant examples, mifano kuntu, alafu anakuja na generalize na nandi na application. Sasa dada akicoordinate sasa hizi idea atakasema huyu mbona ana fedha sana mpaka amezitolea na relevant examples. Huyu. Kwa hiyo utashangaa hapo sasa usaliti unatokea. Usaliti unatokea, lakini sababu ni nini? Ni fedha. Na kwenye tamaa ya vitu na watu, nikuulize tu swali, pengine unaponisikiliza hivi una mwenzi wako. Kama wewe ni dada unanisikiliza, hebu niambie, pengine kuna zile hali za kuwaposti wenzi, unamposti mwenzi wako, unamweka status. Sasa wewe unayemweka status mwenzi wako, kama mpenzi wako labda ni ana fight, anapambana sana, anabeba magunia ya mkaa kutoka tuseme mkoa hadi mkoa mwingine, yani kutoka kijijini mpaka mjini. Tuchukulie anatoka kijiji fulani mkoa fulani mpaka mjini mkoa fulani kwenye baiskeli. Ulishawahi kumposti akiwa kwenye gunia, akiwa na gunia la mkaa kwamba mpenzi wangu nakupenda, I'm proud of you. Wao wanatuma vi status I'm proud of you. Yaani hautakuta, ila utakuta wale wenye title I'm proud of you my doctor, my husband to be, ndo wanaposti hizo. Au I'm proud of you sijui nani nani psychologist, au sijui, yani zile title nzito nzito ambazo zinavuma, ambazo zinashtua. Lakini kama ni wa kawaida kawaida hakuposti. Sasa watu wanapenda watu wenye title. Kuna somo ambalo nimelifundisha la mambo matano ya kuzingatia ili ujipatie mwenzi sahihi wa maisha. Litakusaidia sana, yani litakusaidia maisha yako yote. Kama utakuwa unaangalia title utashangaa, kwa sababu kuna mtu ana title leo, lakini baada ya miaka 3 atakufa. Health Life to You, tuendelee kufuatilia somo jingine.